Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tuko na Mr. Pimbi. Mr. Pimbi mwenyewe ni baba wa watoto watatu. Kuna watu mlikuwa mnasema oh, Mr. Pimbi, Mr. Pimbi. Sasa nawafahamisha kwamba Mr. Pimbi ni baba wa watoto watatu. Lakini pia kitu cha kufurahisha ni kwamba siku ya jana alitupostia picha ya mzee wake na watu walifurahi sana kumuona mzee wa Mr. Pimbi. Na wengine wakasema sasa mbona Mr. Pimbi amezeeka kuliko mzee wake? Mzee kijana, Mr. Pimbi amezeeka. Tupo naye hapa, atapiga naye story mbili tatu, zeni mtajua mengi. Mr. Pimbi,
Yes. Namshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, tunakimbizana. Sikukuu Idi tumeiona tukiwa wazima, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa wale wote ambao hawajafanikiwa kuiona, basi Mungu awajalie, awape makazi mema. Na kwa wale ambao wameiona lakini wakiwa vitandani, hospitalini, majumbani, basi Mungu awajalie afya njema.
Jana umeposti posti mbili ambazo zimeshtua watu. Posti ya kwanza ulijiposti wewe, no, ulimposti mzee wako, lakini picha ya pili ukaposti picha ya mzee wako, zeni wewe uko nyuma na mzee, uko nyuma na yule jamaa wako yule, zeni chini ukaandika caption kwamba ikiwa ni siku ya kina baba duniani, ukaonesha appreciation zako kwa mzee wako, lakini pembeni ukasema pia kwenye sanaa amekuwa akikushika mkono. Lakini pia posti ya pili uliposti watoto wako ukiwa unacheza na watoto wako, mnacheza sensema ya Rayvanny featuring Harmonize. By the way, ilikuwaje ukaamua kumposti mzee wako? Nafikiri ni sijui kwa mara ya kwanza sijui.
Ya, ni sio kwa mara ya kwanza, niliwahi kumposti muda kidogo, lakini pia mimi sipendi sana kuposti familia yangu. Sio mpenzi wa kuposti sana familia, mara chache chache sana. Kwa hiyo nilimposti mzee kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya wababa duniani. Kwa hiyo nili appreciate kile ambacho mzee amekifanya kwangu. Kwanza kunipa elimu hata kama ni ndogo, lakini wapo wazazi ambao hawakufanikiwa kutoa elimu hata hiyo ndogo kwa vijana wao. Kwa hiyo nili appreciate hicho, nili appreciate kwa kunilea kama mtoto wake, lakini pia hii kazi zote nazozifanya mimi za sanaa nimejifunzia katika mikono yake. Yaani nimemkuta mimi baba yangu anafanya kazi ya sanaa. Nazaliwa namkuta baba anafanya kazi ya sanaa. Kwa hiyo nimelelewa katika mikono ya sanaa mpaka hapa nilipofikia, ni jitihada zake yeye. Kwa hiyo nilikuwa na appreciate kwa kile ambacho amekifanya kwangu kama mzazi. Na wazazi wengine hawatoi support kwa vijana wao. Wakiona wana vipaji, tena especially wakiwa wanasoma. Lakini mimi tangu nasoma mzee wangu ananipa support. Yes.
Nakushika mkono.
Kabisa kabisa.
Sawa. Ile picha ambayo umemposti mzee wako ilikuwa na maswali mengi. Unaona comment, kuna comment ambazo zinacheka, zingine zinakuchallenge na maswali. Kila mtu alicomment kile ambacho yeye anafanya nini, anajisikia. Comment namba moja ikasema, ambayo mimi naikumbuka kwenye kichwa changu, ikasema mbona mzee ni kijana alafu Mr. Pimbi kama amezeeka fulani hivi. Pengine sasa hebu tuambie ukweli wake ni upi? Pengine ile ni picha ya muda mrefu sana au ndo picha latest ya mzee, na kwa nini mzee anaonekana kama kijana fulani lakini unakubaliana kwamba wewe mwili wako unaonekana kama age imeenda?
Baba yangu mimi of course ndio muonekano wake. Na moja ya vitu ambavyo amebarikiwa ni kuwa na mwili mzuri. Unajua wapo watu ambao wamebarikiwa kuwa na mwili mzuri, lakini watu wanasema mimi age imeenda, nadhani kwa sababu ya huu unene mwili huu kidogo unakuzeesha haraka sana. Yeah, kwa hiyo ni kwa kuwajibu ni hivyo tu, lakini mimi mzee wangu yupo, Mungu amemjalia kuwa na mwili wa kutokuzeeka, yuko strong, hata ukimuona kesho yuko vile vile. Ni jambo jema sana pia unapoona mzee wako bado yupo katika afya njema ya kutokuzeeka, maana yake ni kwamba unakuwa na fursa kubwa sana ya kushare naye vitu vingi. Yes.
Kwa hiyo mzee ni mtu wa mazoezi nini?
Yuko vizuri, ni mtu wa mazoezi, anapenda sana mazoezi. Yes, kukimbia, kwenda jimu.
Huyo mzee huyo?
Mzee.
Na wewe?
Mimi kula kula tu.
Kwa hiyo mazoezi hamna?
Hamna mazoezi, mwili huu nitakuwa na mazoezi si uongo. Hapa ni kula kula tu hapa.
Sasa comment ya kusema mbona Mr. Pimbi mzee kuliko mzee wako, yani baba anaonekana kijana, zeni wewe mtoto unaonekana mzee, pengine haikuumizi kwa namna fulani au kukupa challenge kusema okay, sasa kumbe natakiwa nianze kufanya mazoezi niweze kuweka mwili wangu fiti?
Inaniumiza kwa sababu ukiona watu wanasema wewe ni mzee, baba yako kijana, lazima ikuumize na inakupa challenge. Kwa hiyo inakupaje challenge? Inakuona kwamba mimi naona kabisa mwili nimeuachia, na ni kweli mwili nimeuachia vibaya. Kwa hiyo bahati mbaya, sijui niseme ni shetani, maana kila kitu tunamsingizia kisi shetani. Kila nikisema nianze mazoezi na kuwa mzito wa kuanza mazoezi. Yes, lakini soon tu nitaanza kujikongoja kufanya fanya tu mazoezi kidogo. Maanake pia huku ninakokaa kuna sehemu imekuja gym iko karibu kabisa, kwa hiyo karibu na nyumbani kwangu, kwa hiyo ninakuwa sina cha kusingizia sasa.
Utafanya mazoezi.
Nitafanya hapo, sina cha kusingizia. Maana ni mwendo wa dakika 2 tu. Huhitaji gari wala huhitaji pikipiki wala huhitaji chochote.
Hiyo ilikuwa comment namba 1. Comment namba 2 ikasema, huyu ndo mzee aliyelea chawa, mzee aliyezaa chawa akalea chawa. Pengine hii na yenyewe pengine baada ya kuona comment kama hizi, kwako wewe unakuwa katika moment gani? Unacheka, unafurahi au vipi?
Mimi na enjoy kuona kwamba kile kitu ninachokifanya watu wamekielewa. Unajua sio kila unapofanya jambo jema watu wakupe pongezi kwamba hongera hongera. Kuna comments nyingine za kinafiki ambazo ni za kupongeza pia, sababu zinakuthibitishia wewe unafuatiliwa. Ukiona watu wanatukana, tafsiri ni kwamba unafuatiliwa. Kama ufuatiliwa, hakuna mtu atakayetukana wala atakayekupongeza. Tafsiri ni kwamba wewe ufuatiliwi kabisa. Kwa hiyo hizi comments mimi zinanipa nguvu, zinanionyesha kwamba ninachokifanya kinaonekana na kinafuatiliwa, na mimi mwenyewe nafuatiliwa. Kwa hiyo hainiumizi. Na uzuri wa bahati, mimi sio chawa.
Mr. Pimbi.
Exactly, mimi sio chawa.
Ni nani Mr. Pimbi?
Mimi ni mzee wa busara, mimi ni mzee wa fact.
Uchawa?
Hapana, mimi sio chawa.
Hujawahi kuwa chawa?
Sijawahi kuwa chawa na sitegemei kuwa chawa.
Wewe ni mzee wa fact.
Mimi ni mzee wa fact, mzee wa busara.
Unaing'ata kote kote.
Yes, mfanya biashara. Yeah.
Kumbe saizi ushakuwa mfanya biashara.
Yes, mimi ni mfanya biashara. Nikikaa na Rayvanny navuta, nikikaa na Harmonize navuta, nikikaa na Nicole navuta, nikikaa na huyu navuta, ndio maisha yanavyotaka.
Biashara ya kuvuta.
Chawa ni ule ambaye yeye muda wote atamsifia tu bosi wake. Lakini kuna muda huyo huyo Harmonize namkanyaga, kuna muda huyo huyo Rayvanny namkanyaga, namkwepa. Kwa hiyo huyo mtu wa namna hiyo sio chawa.
Mimi leo nataka kwanza ni base na life yako personal. Sitaki tumzungumzie mtu yote, nataka tukuzungumzie wewe as a Mr. Pimbi, mzee wa fact, watu wakujue. Sasa unaoneje, ni hame kwenye picha ya mzee au bado nibaki hapo hapo?
Feel free. Ukiamua kubaki hapo hapo, mimi sina wasiwasi na chochote. Yaani feel free kuniuliza mimi chochote. Mimi sihofi chochote. Yes.
Sawa. Tunarudi kwenye picha ya mzee. Kuna watu wakasema, sasa mbona mzee ni mrefu? Watu walitegemea kuona pengine mzee atakuwa ni mfupi, lakini kumbe baba mzazi wa Mr. Pimbi ni mrefu kabisa. Pengine wengine wakasema ufupi Mr. Pimbi kautoa wapi? Au kautoa kwa mama? Hebu tupe majibu Mr. Pimbi.
Namshukuru mzee wangu alinipa elimu japo kidogo tu, ndio faida yake. Mambo ya mtu mrefu mwingine sio mrefu mfupi ni mambo kwenye biology sisi tunaita genetics. Ni mambo ya kurithi, sometimes ni vitu ambavyo vinatokea tu. Yes. Lakini baba yangu mrefu, mama yangu mrefu wa wastani. Yes, babu yangu mrefu. Kwa ni kitu ambacho kimetokea tu. Na huwa vitu vinatokea, na ndio maana Manara ni albino, lakini baba yake si albino na mama yake si albino. You see it? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo huwa vinatokea tu.
Kwa kwenye familia hakuna mfupi yoyote?
Kwa kimo changu hiki hayupo.
Hata wadogo zako, kaka zako
Wote warefu.
Ni peke yako?
Yes.
Alafu nimeona pia watoto wako nao warefu.
Watoto wangu pia warefu. Ni jambo jema, na mimi nilishtuka kwenye kuoa. Sikutaka kuoa mwanamke mfupi kama mimi. Nilioa mwanamke mrefu kiasi ili at least tupate watoto ambao watakuwa na size nzuri.
Sawa, tuame kwa mzee. Tuamie kwenye watoto wako. Mr. Pimbi anacheza sensema akiwa na watoto wake. Mr. Pimbi, una watoto wangapi? Hebu uthibitishe kwa Watanzania.
Watatu.
Watoto watatu.
Yes, nina Tariki wa kwanza, yeye anasoma standard 2, anaingia standard 3, alafu wa pili anaitwa Niza, yuko baby, na watatu anaitwa Naia, yeye bado ametimiza mwaka siku ya jana. Mwaka mmoja. Yes.
How do you feel kuwa na watoto watatu?
So proud. Ni sifa kubwa sana kwa mwanaume. Yes. Inakuonyesha namna gani uko vizuri. Kuwa na watoto watatu.
Uko vizuri kivipi?
Vyote vyote kwa majukumu na mambo mengine.
Yaani uko vizuri.
Kwa sababu kuna watu wanaotafuta watoto watatu hawapati. Na wengine wanatafuta hata kwa dawa. Kwa hiyo hili ni jambo jema, ukiona unapata watoto basi wewe uko vizuri.
Mr. Pimbi yuko vizuri.
Yuko vizuri kwa majukumu kuwalea watoto wake, lakini pia yuko vizuri kwa jukumu la mke wake. Kwa hiyo kote kote niko sawa sawa.
Okay. Sawa. Ulivyoposti pia ile video uko na watoto wako mnacheza, sema maronde. Zeni tukaona comment zinasema, kumbe Mr. Pimbi mtoto wake huyu wa kwanza amemzidi hadi kimo, anaenda kukuzia, anakufunika.
Anaenda kunifunika. Yes.
Unajisikiaje sasa mtoto utakuwa unamwangalia kwa juu hivi, mtoto mrefu kuliko baba?
Hapana, mimi najisikia vizuri kwa sababu tungekuwa wote tunaangaliana size hii sawa tu. Sio sawa. Yaani baba ashindwe kuanika nguo na mtoto ashindwe kuanika nguo na mke ashindwe kuanika nguo. Hapana. Ndio uzuri wa kuchanganya. Mtoto anakuwa mrefu, kesho unamtuma we chukua shati langu hiyo kaanike. Sasa angekuwa mfupi kama mimi, unamwagizaje aende kaanike nguo? Inakuwa ngumu. Kwa hiyo imekuwa ni advantage kwangu kupata mtoto ambaye ni mrefu ananizidi. Na mimi nawaombea watoto wangu warefuke tu zaidi. Ili niweze kuwatuma mahala ambapo baba yao siwezi kufika. Yes.
Hivi Mr. Pimbi plani zake ni kuwa na watoto wangapi? Maana watu wanasema, Mr. Pimbi mbona kaenda chapchap watoto watatu chapchap namna hii? Mr. Pimbi plani yako ni watoto wangapi?
Plani yangu mimi ni watoto wanne.
Kwa amebaki mmoja.
Amebaki mmoja, na nitamshukuru sana Mungu kama huyu wa mwisho nitapata wa kike.
Uwe na wa kiume wawili, wa kike wawili.
Wa kike wawili. Mama yangu naye alizaa hivyo hivyo. Wa kiume wawili, wa kike wawili. Kwa hiyo na mimi bado nina mmoja namhitaji wa kike, nikimpata nitashukuru Mungu.
Kwa hiyo ujumbe umfikie Mama Niza.
Amaniza anajua kama mchakato wa kumtafuta wa kike upo, lakini namwacha apumzike kidogo. Maanake hawa amefyatua fyatua kidogo haraka haraka. Kwa hiyo tunamwacha kidogo apumzike walau miaka 3, 4, 5. Yes.
Masta wenzio huwa wengine huwa wanawaficha wake zao, hawataki kuwaposti wala nini, lakini wewe naona unaposti afu chini unaandika caption za makopa kopa, naona shemeji tabasamu zito nini, pengine uogopi labda manyakunyaku akaja kukuibia mkeo.
Yaani manyakunyaku watakuibia hata kama hujamposti. Kwa sababu watu watafuatilia. Watu wakiamua kukufuatilia wajue mke wa Mr. Pimbi ni yupi, watakuja tu hao manyakunyaku. Mimi siogopi. Kitu kikubwa ninachokiangalia ni kwamba mimi mke wangu simuweki katika hizi shughuli za sanaa. Yeye ana shughuli zake kabisa na mimi na shughuli zangu. Lakini sio mbaya Valentine Day ukamposti mpendwa wako naye akafeel proud. Sasa wewe kutwa miaka miwili mitatu humposti mkeo, mwisho siku anajiuliza kwamba niko peke yangu kweli? Sasa unavomposti mwanamke wako anapata guarantee kwamba sasa hapa niko peke yangu. Na hata kama siko peke yangu basi mimi nina kipaumbele. Yes. Kuliko kuto kupostiwa kabisa, anajua tuko wengi na kipaumbele sina. Ukimposti anajua kabisa yes nina kipaumbele. Wale wengine wajue kabisa kwamba mimi ndo kipaumbele. That's nice.
Swali la kizushi. Mr. Pimbi, una umri wa miaka mingapi?
Swali ambalo kila mtu analiuliza na watu wanatamani kulijua. Mimi na umri wa miaka 33 sasa.
33. Mr. Pimbi umetupiga.
Kwamba ni mdogo au ni mkubwa?
Naona kama umeongeza miaka.
Hapana, 33.
Imefika ukweli?
Yes. 33 mwezi wa 12 lakini.
Ndio unakuwa na 33.
Yes.
Kwa sasa hizi ni 32 ambayo inakimbia 33.
Yes.
Congratulations.
Tunazeeka, tumekuwa sasa.
Umekuwa.
Watoto watatu sio mchezo. Lazima uzeeke kidogo. Yes.
I see, hongera sana.
Nashukuru sana.
Nawe niulize swali lolote.
Wewe. Zamu yako ya kukuuliza nitakuuliza leo, tuifanye hiyo siku special. Maki umenitembelea ndugu yako. Kwa hiyo ifanye special kwa ajili yangu.
Yes.
Sawa. Kata.